Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi baada ya miezi 2 anatarajia kuvuna zaidi ya mapapai 44,000 kwa ekari moja, mavuno ambayo ni mara mbili ya kilimo cha mapapai cha kawaida baada ya kulima kwa kufuata mbinu za kilimo cha kisasa. Mzee Mwinyi amesema mavuno hayo ni kwa awamu ya kwanza, ambapo mipapai hiyo aina ya Lady Red inatumia muda wa takriban miezi 7 toka kupanda hadi kuvuna, na anatarajia papai moja kuwa na uzito wa kati ya kilo 1 hadi 2 itakapokuwa tayari kwenda sokoni.
Mimi nimeona nikatamani kufanya hivi. Basi na kila mmoja aone, atamani, aone kishamba chake au mahali pake, nyumbani, uwani, barazani, awe na vijipaipai angalau 10, 20, aitunze vizuri, itampa manufaa. Kwa hivyo hili ni onyesho kama, hili ni uwezekano wa mtu kupata maisha kwa wepesi akichukua tabu kidogo, ndio madhumuni yake. Na nakuombeni watu waone, vijana waone.
Mtaalamu wa kilimo Dr. Reda Abdalla Abdelaziz wa kampuni ya kilimo ya Egypt Zanzibar Joint Farm amewashauri vijana kujiunga katika kilimo hicho cha kisasa, kwani uzalishaji wake ni wa uhakika, hali kadhalika soko lake pia.
If you use this method as the president is making here in his land, this is a very good experiment, very good model. So we can continue cultivating the new method between the old one. So whenever this is finished, this continue. So you have all years round production and the income. Okay, this is very important for the youth, vijana, and for the market and for everything.
Juma Seif, TBC, Zanzibar.